Katika eneo la upimaji wa afya, Wizara itaendelea kutekeleza yafuatayo: kukamilisha upimaji wa udongo katika mikoa minane ya Tanzania bara ya Mtwara, Lindi, Pwani, Ruvuma, Kigoma, Tabora na Dar es Salaam na kuandaa ramani inayoonyesha afya ya udongo kwa kila mkoa. Na naomba nilitaarifu bunge lako tukufu, tukikamilisha hili, ramani ya afya ya udongo ya nchi nzima itakuwa inatambulika na taswira ya udongo utatambulika, na tutaacha kutumia mbolea generic, tutatumia mbolea ambazo zinafaa katika eneo husika. Mheshimiwa Spika, tutaendelea kutoa huduma za upimaji wa afya ya udongo. Tutanunua maabara ya udongo inayohamishika kwa ajili ya kupima afya ya udongo. Mheshimiwa Spika, Wizara itaendelea na jukumu la kupima afya ya udongo katika mikoa iliyobaki kati ya 26 ili kuandaa ramani ya nchi yetu. Katika eneo la umwagiliaji, Mheshimiwa Spika, Wizara Tume ya Taifa ya Umwagiliaji katika mwaka wa fedha 24/25 itaendelea kutekeleza miradi 780 iliyoanza 22/23 na 23/24. Kukamilisha utekelezaji wa miradi 113 kati ya miradi 133 iliyopangwa. Ujenzi wa mabwawa 114 na yenye ujazo wa lita milioni 131, ujenzi wa skimu 25, upembuzi yakinifu wa skimu 27, upembuzi yakinifu wa skimu 17. Mheshimiwa Spika, kuendelea na utekelezaji wa miradi ya umwagiliaji 647 iliyoanza mwaka wa fedha 23/24. Ujenzi wa skimu 28 zenye hekta 69,000, ukarabati wa skimu 18 zenye ukubwa wa hekta 40,000, ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji katika mashamba ya block farm, usanifu na upembuzi yakinifu wa mabwawa 100 ya kuvunia maji, kufanya mapitio ya upembuzi yakinifu na usanifu wa skimu 255 zenye ukubwa wa hekta 290,000, upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ajili ya ujenzi wa skimu 240. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 24/25 kuendelea na ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji katika mabonde ya kimkakati yenye takriban ya hekta 250,000, kukarabati miundombinu ya umwagiliaji 33 yenye skimu 33 yenye hekta 6,089, kukamilishwa kwa mradi inayoendelea inayotekelezwa katika mwaka kutekelezwa na itakayoanza kujengwa mwaka wa fedha 24/25 kutaongeza eneo la umwagiliaji kufikia hekta 543,366 na kufanya jumla ya eneo linalomwagiliwa kufika hekta milioni 1.270647, ambapo sawa na asilimia 105 ya lengo la ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025. Aidha, eneo hili litakaloongezeka litatengeneza ajira milioni 2.1 zitokanazo na uwekezaji katika kilimo cha umwagiliaji moja kwa moja. Katika kuimarisha upatikanaji wa maji ya umwagiliaji katika maeneo yasiyopata mvua za kutosha, Wizara kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji na kushirikiana na Wizara ya Maji itafanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa kutumia maji ya Ziwa Victoria ili kuyafikisha katika mkoa wa Simiyu, Shinyanga, Tabora na Singida na Ziwa Tanganyika katika mkoa wa Kigoma, Rukwa na Katavi kwa ajili ya shughuli za kilimo. Vile vile tutaanza kutekeleza miradi midogo midogo kwa wakulima wanaozunguka Ziwa Victoria. Ninaomba kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa bonde la Mtongono na Bugwema umekamilika na hatua za kumtafuta mkandarasi wa kuanza ujenzi zinaendelea. Vile vile Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imekamilisha upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa bonde la Mto Rufiji, ambapo katika mwaka wa fedha 24/25 itaendelea na ujenzi wa mabwawa mawili ya Mbakia Mtuli na Ngorongo. Ujenzi huo utakamilika katika kipindi cha miaka mitatu. Vile vile tume kwa kushirikiana na shirika la reli Tanzania itafanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina na ujenzi wa mabwawa sita ya Dabalo, Buigiri, Hombolo, Kimagae, Kidete na Ikoa. Mabwawa haya yatatumika kuzuia mafuriko katika reli ya kati na kutumika kwa shughuli za kilimo cha umwagiliaji. Hekta 25,000 zitapatikana katika eneo hilo. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua changamoto inayowakabili wakulima katika bonde la Mbarali na kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais na ya Chama cha Mapinduzi na aliyoyatoa Katibu Mkuu katika ziara yake ya Nyanda za Juu Kusini, Wizara kwa kushirikiana na mamlaka zingine za serikali itakamilisha mazungumzo na mwekezaji wa Mbarali Estate wa kampuni ya Highland Estate Kwa ajili ya serikali kuchukua shamba moja na kumlipa haki zake zote na kulifanya shamba hilo kuwa sehemu ya mashamba ya wakulima wadogo waliohamishwa kutoka maeneo yenye vyanzo vya maji. Sambamba na hilo, wizara itajenga mabwawa matano kwa ajili ya kuwahudumia wakulima wa Mbarali. Lengo ni serikali kumaliza mchakato huu na mwekezaji kabla ya mwaka 2025. Serikali itatumia bilioni 393 kinapendekezwa kutumika katika eneo hili. Mheshimiwa Spika, katika eneo la uzalishaji wa mazao, uzalishaji wa mazao ya asili ya biashara yakiwemo pamba, kahawa, mkonge, korosho, tumbaku, pareto, sukari na chai unatarajia kuongezeka kutoka tani milioni 1.258 mwaka 23/24 hadi kufika tani milioni 2.030 mwaka 24/25. Mheshimiwa Spika, tasnia ya chai nchini inapitia changamoto nyingi ambazo msingi wake ni sera yetu ya ubinafsishaji na hali ya mabadiliko ya soko la chai duniani. Wizara imeamua kuchukua hatua za msingi zifuatazo. Serikali kuwekeza kwenye mtambo wa kuchanganya chai ili wanunuzi waweze kuchanganya blended tea na kuuza chai hiyo kupitia mnada wa chai Tanzania. Kuanzisha viwanda viwili vya kusindika chai ya wakulima wadogo kati ya viwanda 7 vinavyolengwa kujengwa nchini ili wakulima waanze kuuza chai nyeusi badala ya majani. Kujenga vituo 30 na mizani kwenye maeneo mapya ya uzalishaji, kuwezesha upatikanaji wa hati ya kimataifa kwa ajili ya uendeshaji wa mashamba ya Kilolo na Lupembe, kujenga miundombinu ya umwagiliaji katika mashamba ya chai ya wakulima wadogo katika mkoa wa Njombe na kuanzisha maeneo 13 mapya kwa ajili ya uzalishaji wa miche. Vilevile wizara itakamilisha majadiliano kuhusu mashamba ya chai ya kampuni ya Mohammed Enterprises, Dow Mercantile na DL ili yaendelee na uzalishaji. Aidha, pale itakapohitajika kuyatoa mashamba hayo, serikali itafanya hivyo kwa kuzingatia sheria ili kulinda haki za wawekezaji.